Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Yasin, kabla hatujaangalia yale yaliyomo, nilisema kabla kwamba surati Yasin ina siri na Qur'ani yote ina fadhila, na kuna fadhila ambazo zimetajwa hasa ndani ya sura hii, yani kuna ubora, na ubora huu umekuja katika zile fadhail, hadithi zinazoelezea fadhila na ubora wa Qur'ani. Na tunapozungumza neno fadhail, maana yake ni hadithi zinazohamasisha watu kuweza kufanya juhudi ya kukifata hicho kitu. Kwa hiyo katika hadithi za fadhail zipo hadithi ambazo ni sahihi, zipo ambazo ni hasan, zipo ambazo ni dhaifu na zipo ambazo ni maudhui. Ukisoma elimu ya mustalahul hadithi, huwa hadithi zipo kwenye makundi hayo. Hadithi sahihi inasimamishia hoja, hadithi hasanu inasimamishia hoja, hadithi dhaifu inatumika kwenye taraghibu, yani kuwahamasisha watu. Hadithi maudhui ndiyo ambayo inakataliwa, ambayo imezushwa zushwa, imetungwa tungwa. Sasa miongoni mwa fadhila zilizokuja zinazoelezea ubora wa sura hii, surati Yasin, ni kathiratun, ni dalili nyingi mno. Kila siku kwenye darsa nitakuwa ninagusia moja moja mbili, ili watu waendelee kufaidika. Minha, miongoni mwa faida zilizokuja ndani ya sura hii, surati Yasin, ni kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema: Iqra'u Yasin, isomeni surati Yasin, ala mautakum, kuwasomea maiti wenu. Hii ni miongoni mwa hadithi zilizokuja. Si darsa yetu kuangalia usahihi wa hadithi na udhaifu wake, lakini miongoni mwa hadithi zinazoelezea fadhila ya surati Yasin, Mtume anasema iqra'u mautakum, wasomeeni mauti wenu surata Yasin, kuwasomea surati Yasin. Hadithi nyingine ambayo kwa leo itakuwa ni ya pili na ni ya mwisho, anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ma min mayitin yuqra'u alayhi Yasin, hakuna maiti yoyote ambaye anasomewa surati Yasin illa hawana Allahu alayhi, isipokuwa Allah tabaraka wa taala anampunguzia lile joto la sakaratul mauti, anampunguzia kama kuna adhabu. Akisomewa surati Yasin anapunguziwa. Hizi ni miongoni mwa fadhila zilizokuja zinaelezea surati Yasin. Ni miongoni mwa sura ambayo natamani kila mmoja aiweke katika kifua chake. Qur'ani yote ina ubora, lakini katika sura ambazo ni muhimu sana kuihifadhi, muhimu sana sana kujitahidi kwa sababu ya zile fadhila zake ambazo nilisema kwamba tutaendelea kuziona kadri masiku yanavyoenda. Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema Yasin. Yasin, Imamu Jalaluddin anaeleza, anasema Allahu a'lamu bimuradihi, Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayejua muradi wa maana ya neno la Yasin. Na hii ni miongoni mwa tafsiri yenye nguvu inayotumika. Ukisoma Yasin, maana yake Allah ndiye anayejua muradi wa Yasin. Hiyo Ni moja miongoni mwa tafsiri zilizokuja. Na hii Yasini, hizi ni katika hurufu almunqati'a, herufi zilizokatwa. Kuna herufi zinazoitwa hurufu almunqati'a, herufi zilizokatwa. Kwa hivyo Yasin kama vile ilivyokuja Hamim, Nun, Alif Lam Mim, zile ni herufi ambazo zimefanya nini? Zimekatwa. Tafsiri hii ya kutumia Yasin ukatafsiri kwamba Allah ndiye anayejua muradi wa Yasin, anasema mwanawachuoni huyu Imamu Sawi rahimahullahu ta'ala, anasema hadha alqawlu aslam, kauli hii ya kutumia tafsiri hii kwamba Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye anayejua muradi wa neno Yasin, tafsiri hii ndiyo ambayo imesalimika zaidi. Wakila, na imesemekanwa kwamba neno Yasin ni ismu, hili neno ni ismu, ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na imesemekana pia maana ya Yasini, maana yake ni ya insan, ewe mwanadamu. Yaani ukisema Yasin maana yake ewe mwanadamu. Wakila, na imesemekanwa huwa ismu rasul, Yasini ni jina la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa majina yake anaitwa Yasin. Wakila, na imesemekana kwamba Yasini ni ismu lilqur'ani, ni jina miongoni mwa majina ya Qur'ani, kwamba Qur'ani nayo inaitwa Yasin. Kwa hivyo ima tutarudisha kwamba Yasin Allah ndiye anayejua muradi wake, au Yasin ni jina la ewe mwanadamu, au unaweza kutumia Yasin kwamba ewe mtume, au Yasin maana yake Qur'ani. Hizi ni miongoni mwa tafsiri ambazo zimesemwa kuhusiana na Yasin. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal Qur'anul Hakim, na Qur'ani, Allah anaapia na Qur'ani yenye kutoa hukumu, yenye hukumu ndani yake. Al-Hakimu maana yake al-muhakkamu, yenye kutoa hukumu. Qur'ani miongoni mwa kazi zake ni kutoa hukumu, lakini ili upate hukumu zilizomo ndani ya Qur'ani, bitajibi nadhar, kwa yale maajabu yaliyomo ndani ya Qur'ani. Ukitizama kiusomi Qur'ani, yale maajabu yaliyo ndani yake, wa badiul maani, halafu kuna zile maana zake za kibalagha, maana za ndani ambazo zipo ndani ya Qur'ani. Ukisoma Qur'ani kiundani, ndani yake kuna hukumu mbalimbali zinapatikana, lakini vile vile kuna nini? Maajabu yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani, lakini vile vile maneno yenye kufikia mbali kimaana. Hukumu zinaelezwa kwa mfano kama saumu, ilielezwa kutiba alaikum siyam, lakini miongoni Mwa maajabu yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani ni hii Qur'ani kuzitangulia zama. Nitoe mfano mmoja. Ndani ya Qur'ani Allah anasema fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, na hapa kwa vile vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Allah anaapia kuna vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Leo wataalamu wa sayansi wamefanya uchunguzi karne hizi za karibuni, wakaja wakagundua kitu kinachoitwa X-ray. X-ray ule ni mwanga, mionzi ile, lakini shekhe, ile haionekani. Allah alivyojalia. Bima tubsirun, kuna vile mnavyoviona, wa ma la tubsirun, na kuna ambavyo hamuwezi mkaviona, lakini Allah tabaraka wa taala ameviweka. Inapita mpaka katika mifua huko na mifupa. Kifua hiki mtu akipigwa anatizama, mwili wote wa mwanadamu unaonekana. Hii ni mionzi tu Allah tabaraka wa taala ameiweka. Ma la tubsirun. Haya ni miongoni mwa maajabu ya Qur'ani. Lakini miongoni mwa maneno yenye maana ya kufikia mbali, Allah kuna maneno ameyatumia nyingine za kawaida. Kwa mfano, Allah alipotumia maneno ya kimubalagha, aliposema fa'alu lima yurid, Allah yeye ni fa'alu, anafanya mno, yani kule kufanya, amefanya, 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 ufanyaji wake mitume mursal. Hayo maneno anayoyadai ni ya uongo. Tena Allah tabaraka wa taala katika aya hii katumia balagha ya ndani katika kutilia mkazo na taukidi zilizokuwa nyingi. Moja, inna, taukidi hiyo, na hii huwa inatumika kwa watu ambao wanalijua jambo lakini wanakataa kusudi. Wanalijua jambo kwamba hili jambo ni kweli, lakini wanakataa kusudi tu, hawataki. Allah anatumia hizi taukidi, innaka, hakika yako wewe Muhammad, inna taukidi, halafu ikaja tena la minal mursalin, la minal mursalin, hiyo ni taukidi nyingine. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume maarufu anayejulikana, ndio Allah tabaraka wa taala akatumia hapa neno almursalin kwa maarifa. Wewe ni mtume ambaye ni maarufu, mtume unayejulikana, utume wako kabla ya ujio wako unajulikana kwenye ulimwengu, wala sio mtume wa kutafuta tafuta. Innaka lamina almursalin. Lakini hata hiyo mimi yenyewe iangalie ilivyokuja hapo, innaka lamina almursalin, wewe ni katika mitume. Kuna watume wengine ambao walikuja kabla yako, sasa wasikutoe kwenye utume, na wewe ni miongoni mwa mitume. Tena Allah tabaraka wa taala akaeleza, kwa kuwa mtu anaweza akatengeneza swali kweli, anaweza akawa mtume, lakini mtume mwenyewe asiwe katika haki, akawa anawapotosha potosha watu. Kama unaweza ukasema kwamba yule msomi wa dini lakini anawapotosha watu. Sasa kuna watu wanaweza kusema wewe mtume kweli, lakini unayoyaeleza sio sahihi. Sasa Allah tabaraka wa taala anakata maneno yao, anawaambia wewe mtume ala siratin mustaqim, wewe Muhammadi upo juu ya njia iliyonyooka, hujapotea. Ala, wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam upo juu siratun mustaqim, ya njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni ipi? Jalaluddin anaeleza, anasema Ay ala tariqi al-anbiyai, upo juu, upo kwenye manhaji na mwenendo wa anbiya waliotangulia. Na hapa kuna mtu anaweza akatengeneza swali kwamba labda Muhammadi yeye njia yake tofauti na wale waliotangulia. Hapana, sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usuli, misingi ya dini, yupo sawasawa na mitume wote waliotangulia. Lakini katika furui, tunapozungumza furui, yani ni namna ya utekelezaji wa hizi ibada, yeye mtume yupo tofauti na mitume waliotangulia. Kwa mfano, shirki ilipokuwa ni jambo ambalo halifai, mitume waliopita wote shirki ilikuwa ni haramu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiwezi kasihi kwake shirki, ala siratin mustaqim. Lakini kwenye furui wanatofautiana. Sisi katika ardhi inapoingia labda mkojo mathalan najisi, sheria yetu sisi tunaenda ile sehemu tunamwaga maji, basi tumeshaitaharisha. Lakini nyumati zilizotangulia baadhi yao ilikuwa hukumu kwamba sehemu ikiingia najisi, ima uende ukachimbe mpaka uondoe, ufike mwisho wa ile najisi, ule mchanga uondoe, au uende ukachome moto ile sehemu. Sisi kazi yetu sio kwenda kuchoma moto tena. Innama ju'ila liya al-ard masjidan wa tahur. Mtume anasema hakika imefanywa kwangu mimi al-ardhu, ardhi yote kuwa ni masjidan wa tahur, ni msikiti na ni tahara. Kwa hivyo sehemu ukimwaga maji imetaharika. Kwa hivyo ala siratin mustaqim, upo juu ya njia iliyonyooka, njia ambayo hata anbiya waliotangulia kabla yako na wao walikuwepo kwenye njia hiyo. Ai tauhid, yani maana yake katika tauhidi, huwezi ukasema mtume fulani na Mtume Muhammad kwenye tauhidi wanapingana. La, mitume wote tauhidi yao ni moja. Na ndio maana sisi waumini haturuhusiwi kubagua katika kuamini mitume. Tunaamini mitume wote ni mitume wa Allah na tauhidi walioifikisha ni tauhidi sahihi. Wala usije ukasema mtume fulani labda alifanya ushirikina. Hapana. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamini kile ambacho ameteremshewa kutoka kwa Mola wake, na sio yeye tu, na waumini. Allah anasema kullun, wote waumini wote na mitume wote, kama ilivyokuwa njia ya mitume na waumini wote, kullun amana billah, waumini wote wanamwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake. Kisha waumini wanasema la nufarriqu baina ahadin min rusul, sisi bana hatufarikishi kwa yoyote katika mitume. Mitume wote tunawaamini kwa njia moja, wote ni wa kwetu. Huyo Isa au Yesu anayesema wa kwetu, Daudi, Suleiman, hutakiwi kumbeza mtume yoyote. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kwa hivyo Allah anamwambia ala siratin mustaqim, upo katika njia iliyonyooka, njia ya tauhidi ya mitume waliopita, na waumini na wao wanatakiwa wawe hivyo. Njia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitunga kutoka kwenye kichwa chake au vipi? Kwa sababu mtu anaweza kasema sawa, wewe mtume, njia yako hiyo imenyooka, lakini ni kama mfanyabiashara, si anaweza akatengeneza njia zake za kumletea faida, akawa kajitengenezea mwenyewe ile njia. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo wake ni wa kubunibuni, wa kutungatunga? La, Allah anasema tanzil al-aziz ar-rahim, mwenendo huo ameushusha Allah tabaraka wa taala, al-azizi, mwenye kushinda, Al-Aziz anasema Jalaluddin, ai fi mulkihi, mwenye kushinda katika ufalme wake. Leo kuna wafalme, lakini wangapi bwana wameshindwa? Sasa Allah tabaraka wa taala aliyeshusha huo muongozo, yeye ni Al-Aziz fi mulkihi, ufalme wake hauangushwi, ufalme wake ni wenye kushinda wala hashindwi. Kisha kwa kuwa Allah hawezi akatangaza ubabe tu, maana mwanadamu anaweza akasema huyo Allah basi yeye atakuwa ni dikteta basi, kwa sababu Al-Aziz mwenye kushinda katika ufalme wake, yote anayotaka anashinda tu, anashinda tu. Kama mpiganaji wakati mwingine akishapigana na watu wengi anaambia yule bwana mbabe yule. Sasa Allah anajipa sifa nyingine kwamba pamoja na hiyo sifa yake ya yeye kwamba Allah ni Al-Azizu fi mulkihi, lakini Ar-Rahim, Allah pia ana huruma. Ana huruma vipi? Imamu Jalaluddin anasema ay Arrahimu bi khalqihi, yeye ni mwenye huruma kwa waja wake. Hawa waja hawa kuna kipindi wanafanya madhambi, Allah kutokana na ile sifa yake ya Al-Aziz ni mwenye kushinda, anaweza akawafanya chochote anachotaka yeye, lakini waja wake kwa sababu ana sifa ya Ar-Rahim, ana huruma, basi anawaacha. Kwa hivyo mkikaa, msije mkatengeneza ile fikra ya kusema kama yeye Allah ni Al-Aziz, mbona mwaka jana tulimwasi na hajatufanya chochote? Maana wanadamu wapo hao. Kuna mmoja ilifikia kipindi akaamua kuomba dua, anasema huyo Mungu wako nayetangaza kama yupo kweli wa haki, basi mimi namuomba ateremshe hijaratan minas samaa, ateremshe jiwe kutoka huko juu, halafu lile jiwe likishashuka lile lije lipige kichwani kwangu hapa nife. Angalia wanadamu walivyokuwa jeuri. Kama yupo kweli. Allah anamnukuu ndani ya Qur'ani anasema sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', aliomba mwenye kuomba adhabu imshukie. Sasa adhabu hiyo anaiomba hiyo, Allah tabaraka wa taala hakopeshi, kwa kuwa anamtetea mtume wake, jiwe lilishuka. Tafsiri hii nenda kaangalia katika ile juzuu ya Tabaraka, inaelezwa jiwe lilishuka na Allah akamponda kwa sababu ya tabia yake ya jeuri. Kwa hivyo Allah Al-Aziz, ukiona kwamba wewe umefanya maasi akakuacha, jua kilichokunusuru wewe ni sifa ya Ar-Rahim, mwingi wa huruma. Hicho tu ndicho kilichokupona, fanya wewe upone, ukaponeshwa na hilo. Lakini akiamua moja kwa moja nimalize, anamaliza. Walaisa bimujiz, Allah si mwenye kushindwa, fil ardi wala fi samaa, si ardhini wala mbinguni, hashindwi chochote. Al-Aziz Ar-Rahim. Hivyo ndivyo anavyosifika Allah tabaraka wa taala. Je, tumeshafahamu kwamba Mtume Muhammadi la minal mursalin, ni katika mitume. Tena tushajua kwamba yeye amekuja ala siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka. Tumelifahamu hilo, na tumeshafahamu kwamba hiyo njia yenyewe imetoka kwa nani? Kwa Allahu tabaraka wa taala. Je, lengo nini? Hii Qur'ani ina lengo gani? Katika darsa ya tafsiri ya mwaka jana niliwaambia Qur'ani inauliza maswali na kujibu. Ukiona hupati majibu, hujaielewa, nenda kakae chini uisome vizuri. Lakini Qur'ani inauliza na inajibu, na Qur'ani yote aya zake huwa zinaendana. Yaani ukiona aya hii na hii zimekutana, jua zile zina mlengo mmoja, wewe tu utashindwa kuiunganisha. Kwa hivyo tumeunganisha.
Waliposema wewe si mtume, Allah akasema wewe la minal mursalin. Akauliza mtu, mursalina huyu mtume mursalin, je, njia yake sahihi? Allah akajibu akasema ndiyo, ala siratul mustaqim. Kama yupo sahihi, hili jambo kabuni kichwani kwake. Tanzil al-aziz ar-rahim, ameteremsha Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe mwenye kushinda, mwenye hikma. Je, lengo la Qur'ani hii ni nini? Hii Qur'ani, Allah anatoa jibu, anasema litundhira, lengo lake ili ije waonye watu. Hilo ndo lengo kuu la Qur'ani. Kuna malengo mengine yapo mengine, malengo mengine ya Qur'ani kama vile kupata rehma. Kuna aya ukizisoma unapata nini? Rehma. Qur'ani. Ndio maana kuna aya zikisoma uombe rehma, kuna aya nyingine za adhabu. Lakini lengo mama la Qur'ani sio kusoma tu kupata thawabu, bali lengo kuu la Qur'ani litundhira, ili ije ionye. Litundhira ay litundhira bihi, ili yapatikane maonyo kupitia hiyo Qur'ani. Kwa nini Qur'ani? Kwa sababu ndugu zangu, wanadamu wana akili nyingi. Anaweza akaonywa na babake, lakini yeye akaona baba mwenyewe ananionya vipi? Yeye mwenyewe tu angekuwa anayamudu maisha, mama asingemkimbia, si ndio? Maana kuna mtu anamtoa ufahamu baba yake eti kwa sababu mama yake amemkimbia. Baba leo ananiambia eti niishi na mke wangu kwa uzuri, eti niishi na hivi. Yeye mbona mama amemshinda? Wakati mwingine mtu anaonywa na mtu anakataa ujumbe kwa sababu yule anayemuonya ni maskini. Huyu maskini huyu. Sasa Allah tabaraka wa taala, ili kukomesha kwamba watu wale walioshindikana, tena tutaona Allah anaeleza walioshindikana, Qur'ani litundhira, ili ije iwaonye, iwaonye watu, waonywe na Qur'ani. Na mtu yeyote ambaye hajaonywa na Qur'ani kwenye dunia hii hatopata wa kumuonya. Si kuna watu wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nini? Na ulimwengu, ndio utamuonya. Lakini kuna watu ulimwengu wenyewe haujawaonya. Yaani mama akasema we kachoka. Wamechukua sijui watu wa serikali, si ndio ulimwengu wao, wamepeleka gerezani huko, wamefunga miaka 10. Akirudi alikuwa kibaka, anaenda na kata madirisha ya watu, zile nyavu zile anaiba. Karudi sasa kashakuwa jambazi sugu. Ulimwengu nao haujafanya nini? Haujamuonya. Sasa kuna onyo, ilitundhira Qur'ani. Qur'ani ikishashindikana ndio basi. Kuna watu walikuwa waovu wameenda jela, wakakutana na Qur'ani, walivyorudi wakawa wacha Mungu. Lakini waliokutana na wahuni wenzao waliobobea kwenye uhuni, wao walichoongezeka kutoka kwenye wizi wa kawaida kuwa majambazi. Qur'ani litundhira, ili ionye, ili uonye kwa hiyo Qur'ani wewe Muhammad, ili uweze kuonya kwa hiyo Qur'ani. Na hapa kuna somo, waonyaji, walinganiaji, tumieni Qur'ani. Tumieni nini? Qur'ani. Maneno kavukavu hayatoshi. Kuwatishatisha watu tu kwa maneno yako, sijui kuna joka refu, kuna nini. Tumia Qur'ani. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Ndani ya Isra Allah anasema hii Qur'ani inaongoza vizuri kwenye njia ambayo ipo sawa sawa. Lakini Allah mwenyewe ndani ya Qur'ani anasema fadhakir bil Qur'an, unapotaka kuwakumbusha watu wakumbushe kupitia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yenyewe kazi yake litundhira, Wewe watishe watu tu kwamba unaweza ukagongwa na bodaboda, unaweza ukafanya hivi, lakini Qur'ani litundhira, tusidharau Qur'ani. Msomee mtu Qur'ani, mwambie Qur'ani inaeleza hivi na vile na vile, Allah hataki hili na hili kupitia Qur'ani. Waonywa wakina nani? Swali hili linakuja. Tumekubaliana kwamba Qur'ani inakuja kumuonya nani? Mdudu, nyoka ndo anakusudiwa, au alhayawanat, wanyama kama ngedere, mbuzi na wengine hao. Wanaotakiwa kuonywa sio hao, ni qauman, ni watu maalumu, sio wote. Hii imekuja kwa ajili ya watu na majini. Qauman litundhira qauman, ili ije waonye watu, watu maalumu ambao ni mukallaf, sheria inawalazimu wafanye ibada. Iwaonye watu, iwaonye na majini, waonywe na hii Qur'ani. Allah anaeleza hili wazi kabisa kwa sababu anajua kuna watu kwenye hii dunia wao ni mabingwa wa kuleta watu, yaani namaanisha kuzaa, lakini kwenye malezi hawana. Lugha nyepesi wanatumia lugha kwamba wanafuga, na wakati mwingine mifugo ikimsumbua anaachana nayo, familia anaiacha kabisa. Nikisema kufuga, ina maana hana anachokifanya zaidi ya kuwapa chakula tu na kulala. Huyu anafuga, lakini mtoto amevuta bangi atajijua mwenyewe. Binti ametoka ameenda huko usiku kutafuta, akija yeye mzee, haya huyu nani huyu naye anamuuliza mkewe, amerudi vipi, amekuja na chochote kitu? Hawa wao hawajui kuonya. Litundhira qauman, Qur'ani ili ije waonye watu, watu ambao watu gani? Ma undhira abauhum, hawakuonywa na baba zao, hawakuonywa na wazee wao. Kumbe wazee nao wana kazi. Ma undhira abauhum, wazee wao kutokana na ubizi wa maisha ya dunia wakawaacha. Wanatakiwa wafungamanishwe na Qur'ani karibu, watoto wapelekwe madrasa. Na hapa tunajifundisha kwa wale watu ambao wanapenda kusukumia jukumu kwa wazee tu, wazazi. Wazazi wengine ndio hawa washatajwa kwenye Qur'ani kwamba wao hawaoni. Mwalimu wa madrasa, usiwe kazi yako kutokana huyu mtoto hajaonywa na baba yake au na mama yake. Qur'ani sasa, litundhira qauman ma undhira abauhum, wewe ndio mwenye Qur'ani umepewa, ndio udili na hawa watu ambao hawakuonywa na baba zao hawa. Hata serikali najua kuna watu kwenye ulimwengu hawaelewi, basi wanawasukumia watu wa dini tu. Viongozi wa dini nyie ndio mzungumze nao hao, na kweli wewe usimame na bunduki hapo unamtishia yeye, hajui. Ma undhira abahum, hawakuonywa na baba zao hao. Wapo duniani wanajua maisha yao, humdanganyi chochote. Viongozi wa dini ndio wanatakiwa wafanye hili jukumu kwa kutumia Qur'ani, kuhakikisha wanawaeleza watu tena kwa usulubu mzuri, sio kuwatukana na kumwambia wewe huna adabu, hujafunzwa na wazazi wako. Qur'ani yenyewe kazi yake ndio kufunza watu ambao hawajafunzwa na wazazi wao. Fahum ghafilun, basi wao kutokana na hali hiyo wamekuwa ni kaumu ambao ghafilun, wameghafirika. Ay ma undhira abauhum, ay lam yundharu fi zamani alfitra, maana yake hawakuonywa, hawakufundishwa katika zama zao za ukuaji. Kuna zama za fitra, zile zama ambazo mtoto anapokea kuanzia kinazaliwa kitoto kile kinaenda mpaka nafikia baleghe, hakupata kuonywa. Na ndio maana hata darsa hapa tunajifundisha kwamba darsa za watu wakubwa zinatakiwa ziwepo, kwa sababu kuna watu ambao wamekosa haya malezi ya fitra.
Wanatakiwa waje waelekezwe na wasomi wa dini, wawaambie kwamba jamani, Qur'ani inaeleza hivi. Fahum ghafilun ay fahumul qaum, yani hao watu ghafilun anil imani warushdi, wao wakawa sasa wameghafirika kutokana na imani na vile vile uongofu. Khitam, darsa linatutosha hili. Nimalizie hapa kwa kusema aya hii inatufundisha umuhimu wa kufanya juhudi ya watu wazima. Qur'ani haijaja kwa ajili ya watoto wadogo tu. Hawa watoto wadogo hawa katika zama za fitra wanaweza wakalelewa na mama zao, lakini darsa hizi za watu wazima hizi ndio darsa mama na ndio Qur'ani zinawalenga hao ambao tunajua sisi wengi wetu katika umri mdogo ule tulikosa nini? Yale malezi ya fitra, imma kutokana labda bu'd anil ilmi, tulikuwa mbali na ilmu. Zamani wazee wamepata tabu sana kwenye elimu. Unataka kusoma ukasome wapi? Wakati mwingine kijijini hata shekhe hakuna. Sasa bahati mbaya Qur'ani inaenda kulia, sisi twenda kushoto. Qur'ani imewataka watu wazima, sisi Qur'ani tuisukumia watoto wadogo. Litundhira qauman ma undhira abauhum. Hao watoto hao wanapewa tu, hao wanafanywa malezi ili wakifikia kipindi na wao wakisoma Qur'an waseme kumbe hii aya hii. Na hili niwaambie kitu kimoja. Alhamdulillah, la fakhran, sizungumzi kwa ufahari. Mimi nilisoma nikiwa mdogo mdogo sana. Nakumbuka hata kuna aya moja nilifundishwa nikiwa sijui hata surati Fatiha. Nilifundishwa ile aya ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mjomba wangu alinifundisha, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko kaburini, akanifundisha na tafsiri yake, enyi wale ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za ahali zenu na moto, waquduha nnas wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Nimehifadhishwa kichwani. Anaweza kusema aya ya kwanza kuhifadhi ilikuwa hiyo, lakini kipindi hicho nilikuwa hata sijui. Ukiniambia huo moto sina mpango nao, kuwaonya watu sijui hao watu tuwaokoe vipi, mpango huo hata sijui. Mimi nipo tunasoma, maisha yanafanya nini? Na ndivyo ilivyo masomo tuliyosoma mengi yale chini ya miaka 14 huko tulikuwa tunabeba tu. Sasa hivi nikifunua kitabu ndio naangalia, kumbe hapa hivi ilikuwa nasema hivi. Nikirudia, kumbe ili hapa nakumbuka, kumbe hiki nilichokuwa nakisoma kumbe kina umuhimu sasa hivi. Lakini kipindi kile mtu unakisoma kitu, unafunika kitabu unaweka pembeni, unaendelea na maisha mengine. Ule ni msingi wa kuja kukubeba wakati huo umefika, unahitaji sasa kuisimamia sawa sawa Qur'ani. Kwa hivyo ndugu zangu, ujumbe huu leo ndio ujumbe mama tuondoke nao, kwamba Qur'ani inawataka watu wazima ambao ma undhira abauhum fahum ghafilun, iwasimamie kweli kweli darsa za watu wazima. Kila siku nitakuwa natengeneza ujumbe mmoja. Ujumbe wa leo tuondoke nao kwamba Qur'ani yawataka watu wazima wasome Qur'ani, sio kupeleka watoto tu. Wabillahi tawfiq wa jazakumullahu khairan aljazaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Panatosha hapo leo.